Mambo vipi? Karibu sana. Leo ni siku nyingine. Tumepata bahati pia ya kukutana hapa. Utaratibu wetu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wame experience vitu vya aina fulani, waliona matukio au kufanya matukio ya aina fulani ambayo mwisho wake imebaki kama masomo makubwa kwake, lakini hata kwa wewe pia ambaye hujawahi kukutana au kuona vitu vya namna hiyo, kwa sababu vitu vingi mara nyingine waga tunajifunza kutoka kwa watu. Matatizo sio kila mmoja lazima ayapitie matatizo ya aina fulani. Kwa hiyo kuna mmoja anaweza akapitia, lakini kupitia huyo mmoja kukaja watu wengine mamilioni au malaki ya watu wakaja kujifunza kupitia yule. Kwa hiyo sio kila mmoja huwa ana experience matatizo ya aina fulani. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tumekutana na bro hapa. Yeye pia ana story, ana mkasa, ana matukio ambayo aliwahi kuyapitia na kuyaona katika maisha yake, katika mambo ya biashara, umeelewa, na ana alama kwenye mwili wake zipo, kwa hiyo utaziona. Ni katika utafutaji wa maisha. Huko kuna mambo mengi zaidi ambako yalikuwa yamemtokea yeye. Kwa hiyo tuko naye, usiwe na shaka, usiondoke hapo, tupo kwa ajili ya kujifunza hapa. Bro, kwema?
Ah, kwema brother.
Salama?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Hey, sawa sawa.
Eh, bwana.
Ni mwenyeji huko kwa muda mrefu au ni?
Ah, kiuhalisia mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa majina naitwa Lusajo Mwampoteki.
Ndio.
Kiasili kabisa ni Mbeya.
Yeah. Ah, Mbeya.
Mbeya kule ndo asili ya chimbuko.
Sawa. Mm.
Lakini sisi tulizaliwa Dar es Salaam.
Ndio.
Basi mpaka kufika mwaka 98 hivi,
Ndio.
mimi niliamua kuja kuangalia maisha huku Arusha.
Tuko Arusha.
Ya, kwa hiyo tuseme toka hiyo 98 mpaka leo hii mimi ni mkazi wa Arusha na familia huku, yani ndo kama nyumbani sasa.
Mm. Sawa. Ah, sawa sawa.
Ya, ndo kama nyumbani.
Mhm.
Ya, kwa hiyo ndo hivyo.
Yeah. Sawa.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo sasa una miaka mingi, si ndio? Na kwa sababu maisha yapo huku kwa muda mrefu, na maana mji ni kama mwenyeji.
Ni kweli. Mm. Ni kabisa, sio kidogo.
Sawa. Sawa. Sasa tuingie kwenye simu yangu jamani, vipi tena Arusha huku mji mdogo vipi?
Ndio.
Ngoja niweke hapo. Sasa tuanzie kwenye utafutaji wako wa maisha kabla ya kufikia kule kwenye ambako ulianza kuingia kwenye yale mambo mengine.
Mm. Ndio. Ndio. Ah, okay.
Ulianzia wapi kutafuta kwako maisha na kulikuwa kwenye nini?
Ah, kwa kifupi, yani tuseme mimi kwa kuanza maisha rasmi kabisa na hata kupata labda ni 1,000 ya kwangu mimi kama mimi ambaye naimiliki, nilianzia hapa Arusha.
Mm. Yeah.
Nilipofika nilienda mahali nikawa ni kama vile mtu wa kunyoa saluni Majengo kule.
Mm. Okay, sawa. Sawa.
Basi nilinyoa nyoa saluni pale Majengo kwa muda mrefu.
Mm.
Baada ya yani mpaka kupitia hiyo hiyo saluni nikaja nikapata mke, nikaja nikapata watoto, maisha yakawa yanaenda hivyo, maisha yakawa yameenda hivyo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Basi tulienda katika mazingira hayo, huku nikawa najiwekeza wekeza kidogo, ila pia ilipofika muda fulani hivi nilikutana na jamaangu mmoja hivi, muona nilimpa wazo la jambo fulani ambalo nilikuwa nataka nilifanye, umeona, kwa sababu nilikuwa nacho kidogo, umeona.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Basi akasema mimi nitakuongezea nguvu kidogo, umeona, ili uanze hiyo kitu ambacho nataka kuanza kufanya, umeona.
Yeah. Sawa. Yeah.
Basi baada ya hapo, kwa kuwa ile saluni haikuwa ya kwangu, ilikuwa ni ya mtu, ni kama tu nimeajiriwa, nilimwachia ofisi yake, umeona.
Mm. Mm.
Ila baada ya hapo nikawa nimeanza sasa biashara rasmi ambayo ilibidi niende Dar es Salaam.
Yeah.
Nilipofika Dar es Salaam nikaenda Kariakoo kesho yake hiyo, nikaenda nikafungasha mzigo wangu ambao ni hizi CD za collection hizi.
Yeah. Okay.
Basi nilichukua ule mzigo na kuleta huko Arusha.
Yeah.
Basi nika supply ule mzigo kwa kuwa tayari nilishatafuta wanunuzi.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo asilimia kubwa mimi nilikuwa nikija na wapelekea tu dukani moja kwa moja.
Yeah. Mm. Ah, sawa sawa. Mhm.
Basi ilienda hivyo kwa trip kadhaa.
Yeah.
Nikawa nafanya hivyo, lakini mwisho wa siku nilikutana na jamaa yangu mmoja kule Dar es Salaam, akawa amenishauri, akaniambia, "Lusajo, kwa nini usifanye kitu fulani?
Mm. Mm. Mm.
Umeona, inaweza ikawa ni bora zaidi." Nikamwambia kitu gani? Akasema kwa nini usiwe unaenda Zanzibar, uwe unaenda kufata kule used, yani TV, radio, umeona, ili upeleke Arusha.
Mm. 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 Yeah.
Kule Zanzibar ni bei ni rahisi sana.
Yeah.
Basi kweli lile wazo nikalifanyia kazi.
Okay.
Baada ya kama trip mbili tatu hivi za Dar es Salaam tena mbele,
Mm.
bahati nzuri pia yule jamaa huyo rafiki yangu alinipa mawasiliano ya mtu ambaye kule Zanzibar yeye ana duka kabisa ambaye anauza used.
Yeah. Okay, sawa.
Umeona eh?
Mm.
Huyo bwana alinipa na namba zake na akanambia kwamba anaitwa Kalabi.
Mm. Okay.
Basi sasa kwa bahati nzuri alinipa, niliongea na huyo jamaa ambaye ameniunganisha naye kule Zanzibar, ambaye ndo anafanya hiyo anauza hizo vitu.
Yeah. Yeah.
Tukawa tumewasiliana naye, akanielekeza kabisa kwamba mimi kwa huku Zanzibar ofisi yangu iko Mwanakwerekwe.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ukifika tu Mwanakwerekwe sokoni, hapo mimi ndo maeneo ambayo ukiniulizia unanipata.
Mm. Ni mjini au ni sawa.
Ni mjini pale pale Unguja.
Mhm.
Basi kweli mwisho wa siku nilimshirikisha hilo wazo mke wangu, umeona, nikabana mimi trip hii wacha niende Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Akasema sawa, hamna tatizo.
Mm.
Basi kweli mimi nikawa nimepanga safari yangu kama kawaida yangu, asubuhi nikasafiri nikafika Dar es Salaam jioni.
Mm. Mm.
Kesho yake by saa 4 hivi nikawa niko pale bandarini Dar es Salaam, kapanda pale meli.
Okay. Yeah. Mm.
Sasa kabla tujafika bandarini kule Zanzibar, jamaa alinipigia simu huyo mwenyeji wangu sasa wa kule Zanzibar sasa, mwenye duka sasa, akawa amenipigia simu.
Mm. Yule aliyekuunganisha. Ah, mwenye duka. Okay, sawa. Yeah.
Bwana Sajo, kaambia ndio. Akasema sasa, samani bwana kidogo, mimi nimepata dharura, umeona, naenda Pemba, ila hamna tatizo, kuna mtu tayari nimeshampa namba zako, umeona.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo ukifika yeye atakupigia na atakufuata pale bandarini ili kapumzike.
Atakupigia. Mhm.
Nikamwambia sawa, hamna tatizo.
Kipindi hiko anakupa taarifa. Wewe kwenye safari yako umefikia wapi? Hatua yako, yani umesafiri uko sehemu gani hapo?
Kibiashara au umbali wa safari.
Au umbali? Mm.
Umbali wa safari tuseme kuna kama masaa 2 hivi ili kuweza kufika.
Mm. Kwa hapo uko Dar es Salaam.
Tayari niko kwenye maji, yaani tayari hapo niko kwenye chombo kwenye meli.
Ah, okay, sawa. Kwenye boti. Ehe.
Kwa wale wazoefu wa safari zile za maji watakuwa wanaifahamu hiyo meli ilikuwa inaitwa Nura.
Mm. Nura.
Nura.
Okay.
Basi kwa hiyo hapo tulikuwa tumebakiza kama masaa 2 ili kuweza kufika Zanzibar.
Mm. Yeah.
Sasa mbaya zaidi, kabla hatujafika Zanzibar bandarini, unajua huku tunatumia sana mtandao wa Vodacom.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa na kule Zanzibar wao wanatumia Zantel.
Ah, asante.
Zantel. Kwa hiyo sasa unakuta network hii ya Voda huku kule unakuta inasumbua.
Okay, sawa. Mm. Ah, sawa.
Yaani unakuta mtandao hausomi.
Mm.
Sasa baada ya muda fulani,
Yeah.
kumbe yule mtu ambaye alipewa namba zangu ili mimi ndo aje anifuate pale bandarini, alikuwa ananitafuta kwenye simu.
Mm. Ah, okay, sawa.
Ila mimi sasa nikawa sipatikani kulingana na mtandao sasa wa Voda kule jinsi unavyosumbua.
Ah, sawa. Sawa, sawa. Mm. Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka 2018 mwezi wa 9.
2018. Okay, sawa. Mhm.
Basi kweli mimi nikafika pale bandarini, lakini sasa sikuwa na namna.
Yeah. Yeah.
Ilibidi tu sasa mimi mwenyewe, kwa sababu tayari jamaa mwenyeji wangu alishanipa ramani ya kuweza kufika kule kwake.
Yeah. Yeah.
Mimi baada ya kutoka pale getini niliulizia tu pale usafiri ambao unaelekea Mwanakwerekwe,
Yeah.
nikaonyeshwa, nikapanda hiyo gari ya kwenda mpaka hiyo Mwanakwerekwe, nikashuka hiyo eneo linaitwa Mwanakwerekwe sokoni.
Mm. Yeah. Yeah.
Basi nilipofika pale Mwanakwerekwe sokoni nikaulizia, bwana samahani, naulizia dukani kwa Karabi, jamaa mmoja anauza mayusdi.
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Bahati nzuri kweli sikupotea. Yaani hapo hapo ninapoulizia nikaambiwa tu wewe vuka tu barabara hiyo, duka maduka nayoyaona pale mbele.
Okay, sawa.
Basi kweli nikavuka kuulizia pale.
Mm.
Sasa yule mtu ambaye yuko pale namuulizia akanambia, wewe ndo mgeni wa Karabi? Nikamwambia ndio. Ndo leo toka Arusha? Akamwambia ndio. Akasema Karabi yeye ameenda Pemba, lakini kuna mtu hapa ameshampa maelekezo na amekufuata bandarini.
Ah, okay. Kwa ina maana kama mmepishana.
Kwa hiyo tumepishana sasa.
Okay.
Umeona? Sasa baada ya pale mimi nikamwambia basi hiyo hamna tatizo kwa sababu nimeshajua ofisi.
Yeah.
Mimi mnaweza tu mkanielekeza sehemu ambayo naweza nikapata gesti, nyumba ya kulala wageni ili nipumzike.
Yeah.
Kesho yake mimi nitakuja hapa. Umeona? Akasema okay sawa, hamna tatizo.
Yeah. Mm.
Mwisho wa hilo duka la huyo jamaa wangu huyo Karabi kuna barabara ambayo inashuka upande wa chini.
Yeah. Okay.
Nafikiri kwa wenyeji wa Zanzibar watakuwa wanafahamu hiyo eneo inaitwa, na hiyo guest ambayo amenielekeza inaitwa Kwerekwe Guest House.
Yeah. Okay, sawa.
Basi niliamua tu kufuata ile barabara kama jinsi nilivyokuwa nimeelekezwa.
Mm.
Sasa kwenye kutembea nilitembea kama umbali kama wa mita 50.
Mm.
Sikuona dalili ya guest ambayo nimeelekezwa, ila nikakutana na dada anakuja mbele yangu.
Aha. Mm. Okay.
Nikaona ni vyema nimuulize kwa sababu atakuwa ni mwenyeji ili aweze kunipa maelekezo vizuri.
Mm. Yeah. Yeah.
Basi nikakutana na yule dada nikamsalimia, salamu aleikum, akajibu alaikum salamu.
Mm.
Kama tunavyofahamu mazingira ya Zanzibari, mavazi yao yale maijabu ijabu, basi ilibidi tu mimi nimsalimie kwa salamu hiyo.
Yeah. Mm. Sawa.
Nikamwambia dada, samahani, nilikuwa naulizia Kwerekwe Guest House nimeelekezwa, ila naona kama sioni dalili.
Mm. Mhm.
Akasema basi twende nikupeleke.
Okay.
Basi kweli yule dada akanipeleka mpaka getini kabisa, na nikahakikisha kabisa kwamba getini pale pameandikwa Kwerekwe Guest House.
Sawa. Sawa.
Umeona?
Mm.
Yule dada akawa amerudi zake, akawa ameondoka zake.
Yeah.
Sasa kuingia kule ndani mapokezi, nikakutana na dada ambaye ndio yuko pale anahudumia.
Mm. Mm.
Nikamuelesha kwamba nahitaji chumba nipumzike.
Yeah.
Wakati huo ni mwenye mida inaenda saa 12 jioni sasa.
Mm.
Umeona? Basi sasa unajua kule Zanzibar ni tofauti na huku bara.
Yeah.
Yaani kule gesti zao au nyumba za kulala wageni huwa zinakuwaga zina masharti yake.
Mm. Ah, zina masharti.
Yaani tofauti na huku bara. Umeona?
Aha.
Kwamba mara waambie sijui labda sijui cheti cha ndoa, sijui nini, yani ya umeona?
Ah, wanahitaji hivyo.
Kwa hiyo unakuta ni vile yani yale I mean yale masharti, yani ikaonekana yani vile vigezo mimi sina.
Mm. Waliuliza nini na nini?
Kwanza waliuliza cheti cha ndoa ambayo hiyo tayari sikuwa nacho na wala sikufikiria kwamba kuna swala la cheti cha ndoa.
Yeah. Okay. Okay.
Umeona, maana niliona kwangu hakina umuhimu.
Hakina umuhimu. Yeah.
Umeona?
Mm.
Basi na wengine wakasema kwamba bwana, huku haturuhusu mambo ya kunywa pombe, na tuseme hivyo ndio vitu vya msingi. Umeona, lakini hilo swala la pombe ilikuwa halina tatizo kwa sababu sio mtumiaji kwa wakati huo, na pia nilikuwa niko kawaida.
Yeah.
Basi tuseme kwa kigezo tu, kwa vigezo hivyo hasa cha hiko cha cheti cha ndoa, mimi nikawa nimefeli kuweza kupata room pale.
Mm. Kwa nini wanahitaji hivyo? Cheti cha ndoa.
Ni kulingana na yani wao jinsi wanavyoona, yani labda katika hali fulani hivi kama labda ya kupunguza
Eh. Mm.
madhambi fulani, yani kulingana na imani zao wenyewe. Unajua yule Zanzibar kule, unajua ni imemilikiwa na kutawaliwa na itikadi za Kiislamu Islamu na imani.
Okay, sawa, sawa.
Umeona kwamba labda watu wasio wanaingia guest kirahisi rahisi, labda na kuweza labda kufanya mambo ya ajabu ajabu.
Lakini usi ulikuwa peke yako, ukuwa na mwanamke?
Nilikuwa niko tu mimi mwenyewe, umeona.
Okay, sawa, sawa.
Lakini mwishowe yule dada aliniambia, sasa kwa kukusaidia, kwa sababu umesema wewe ni mgeni hapa Zanzibar, wewe zunguka, ikifika mida ya saa 4 mimi nitakusaidia.
Mm. Mm. Okay.
Umeona, utakuja hapa utalala, maana hata bosi atakuwa kashaondoka. Kwa hiyo mimi utanipa hicho kiasi, utalala, asubuhi utaondoka.
Eh. Mm. Utaondoka.
Umeona?
Okay, sawa, sawa, sawa.
Lakini nilimwambia yule dada, nikamwambia mimi kwa mazingira ya saa 4 sitaweza kwa sababu ni mgeni, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo tuseme tu imeshindikana.
Yeah.
Akasema basi sawa, kama imeshindikana hamna tatizo.
Mm. Mhm.
Basi mimi sasa nikawa narudi kule barabarani sasa nilikotoka.
Yeah. Yeah.
Lakini kabla sijafika pale barabarani, Nilikutana tena na yule dada ambaye alinisindikiza, akawa sasa anakuja naye yeye anakuja sasa huku nilikotokea mimi, tunapishana.
Yaani kama mnapishana fulani, wewe unaenda yeye anakuja.
Ehe, umeona. Sasa akaniuliza vipi pale imekuwaje? Umeona? Mimi nikamwambia kwamba pale tumeshindwana, umeona.
Eh. Mhm.
Akasema basi sawa, hamna tatizo.
Mhm.
Basi mimi nikafika
Mm.
mpaka pale dukani nilipouliza mara ya kwanza kwa yule jamaa wangu, nikamwambia na kule imeshindikana, inaonekana hizo sifa za kulala pale guest sina vielelezo, umeona.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa nikawauliza pale, nikamwambia jamani, kama kuna mazingira mengine ya guest nyingine mnayoifahamu mnaweza mkanielekeza.
Mhm. Yeah.
Wakasema sawa, hamna tatizo, lakini itabidi upande tena gari hapa uende sasa, kama unaenda mjini kuna sehemu inaitwa Michenzani, umeona.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ukifika pale Michenzani ukiuliza tu guest utaonyeshwa, kwa sababu unajua Zanzibar kule guest pia ni chache tofauti na huku bara, umeona.
Mm. Yeah. Ah, sawa.
Yani kule, yani kutoka guest hadi guest unaweza ukapanda gari ili kutafuta guest nyingine, ni mbali, ziko mbali mbali, umeona.
Sawa, sawa. Ah, ni mbali, ziko mbali mbali. Sawa.
Basi kweli nikavuka barabara pale pale niliposhukia, nikapanda tena aisi kurudi mjini sasa, ambayo hiyo sehemu ambayo inaitwa Michenzani.
Mm. Yeah.
Basi nikafika pale Michenzani, nikashuka.
Mm.
Niliposhuka nikauliza
Yeah.
guest.
Mhm.
Lakini kabla ya kushuka sasa, mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele.
Yeah.
Nilipokuwa nimekaa siti ya mbele, kuna daladala ya aisi, umeona.
Ni daladala. Mm. Mm.
Kuna abiria alikuwa anashuka, umeona eh?
Yeah.
Lakini sasa kabla ya ilivyosimama ile gari,
Mm. Mhm.
ikabidi amini, kuna dada akawa amekuja mbele ya mlango wa mbele kule tulikuwa tumekaa mimi sasa kwa dereva kule, akawa amesimama pale,
Yeah. Yeah. Mm.
akauliza pale, akasema vipi kaka, umeona.
Mm.
Sasa kwa kuwa mimi kule sina uwenyeji, mimi nilikuwa namwangalia yule mwenzangu, nikajua labda yule dada anamsemesha yule mwenzangu, umeona.
Yeah. Anamsemesha yule. Eh.
Lakini baadaye akanambia sina kusemesha wewe hapo kaka, umeona.
Okay.
Yaani mimi tena sasa.
Uh-huh.
Sasa nikawa navuta kumbukumbu, kwani huyu nimeonana naye wapi?
Okay.
Umeona?
Okay.
Akanambia wewe si kule tulikutana kule, nimekuelekeza sehemu, umeona.
Okay.
Basi nikakumbuka, lakini sikushtuka sana kwa sababu labda nilijua tu labda hao ni wenyeji wa huku, labda yeye alipitia shortcut, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mpaka mara hiyo sikuwa na wasiwasi nayo yoyote, umeona.
Okay. Yeah.
Basi kweli kafika Michenzani, nikashuka. Niliposhuka nikaelekezwa mpaka hiyo gesti,
Kwa huyo mliishia tu kukuuliza hivyo akaondoka.
basi akaondoka, hajanioji tena kitu kingine, umeona.
Sawa sawa.
Na wala hata sikumuhisi vibaya kwa jambo lolote, umeona.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Nikafika mpaka hiyo guest nilikuwa nimeelekezwa.
Mm.
Sasa nilipofika kwenye ile guest pale mapokezi, ile namuulizia yule dada pale mapokezi kuhusu chumba, kuna baba mmoja na mama walikuwa wamekaa pale kwenye kochi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Akanambia, yani hawa unaowaona ndio wamemalizia chumba cha mwisho.
Ah, okay.
Kwa hiyo hiyo mida sasa hii kwenye saa 12:30 inaenda saa 1:00.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Umeona? Akanambia kwa hiyo hapa chumba hakuna.
Mm.
Sasa nikawa nawaza, muda unazidi kwenda, giza linaingia, alafu sasa huku na mimi niko kwenye ugenini, sasa nitafanyaje?
Yeah. Yeah. Mhm.
Kwa bahati nzuri nikapata wazo pale la haraka haraka.
Yeah. Mm.
Kuna jamaa wangu mmoja huku huku Arusha ambaye yeye ni askari mwanajeshi ambaye ni Mzanzibari, kwao ni kule Zanzibar.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Sasa kitu ambacho nilipata akili haraka haraka, kwa sababu namba yake nilikuwa nayo kwenye simu, lakini Voda mtandao unasumbua.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ilibidi nifanye utaratibu ili niweze kutoa ile namba kwa mtu mwingine niombe ili apigiwe sasa huyo rafiki yangu huko Arusha ili niweze kupata msaada.
Yeah. Yeah. Sawa, sawa.
Umeona?
Mm.
Sasa wakati natoka pale gesti narudi sasa barabarani kwa ajili ya kufanya hiyo mambo ya mawasiliano, nikakutana na yule dada tena.
Mm. Yeah. Ukutana naye tena. Ehe.
Nikakutana naye tena. Sasa nilipokutana naye hiyo sasa karibu mara ya tatu ya nne, huwezi amini, yani kwanza nilisisimka kuanzia kwenye unyayo.
Ehe. Eh. Eh. Mm.
Yule jamaa kuongea naye akasema, kwani hapo uko sehemu gani?
Eh. Aha.
Nikamwambia mimi niko hapa Michenzani magorofani.
Mm.
Akasema basi mpe huyo Umpe huyo huyo aliyokupa hiyo simu niongee naye, si yes ni mwenyeji hapo.
Yeah.
Basi kweli akawa ameongea naye pale, akampa ile maelekezo ya ramani ya pale, akasema sasa mimi napiga simu nyumbani, yani kule sasa Zanzibar kwao sasa, ili mtu atoke kule kwao aje pale anifuate ili niende nikalale kwao.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Okay, sawa.
Basi kweli baada ya kama nusu saa hivi kuna kijana alikuja pale na baskeli, umeona, akanikuta pale pale nilipokuwa nimesimama, akaniambia bwana, samahani bwana, wewe ndio Sajo?
Mm. Mm. Mm.
Kaambia ndio. Bwana, mimi nimetumwa na kakaangu fulani kwamba kuna mgeni nije nimchukue, umeona.
Mm. Mm.
Anyway, sijakubali kirahisi, ila nilijaribu kutaka uthibitisho kwamba ni kweli anamfahamu, umeona.
Mhm. Na kaja hajakupigia simu.
Hajanipigia simu
Sasa alijuaje kama ni wewe?
tayari alisha yule kaka yao sasa, yule rafiki yangu huko Arusha, yani alipiga simu kwao, umeona, ili mimi sasa ndo niweze kuja kufuatwa pale, kwa sababu mimi simu si network hakuna, umeona.
Mm. Yeah. Mm. Ah, okay. Ah, sawa. Ah, sawa sawa.
Basi kwa hiyo akawa amekuja pale, nikawa yani kwa yale maelezo nikawa nimeridhika naye, kajua ni mtu sahihi, akanichukua akanipeleka mpaka kwao.
Okay. Yeah. Mm. Mm.
Kweli nikafika pale, kuna mtaa mmoja kule Zanzibar wanaita mtaa wa Mkele.
Mm. Okay.
Yani unaingilia ile barabara hii ya huku Magomeni darajani, kuna sekondari pale ya Lumumba.
Mm. Yeah.
Basi unavuka tu pale ile uwanja wa shule ya sekondari ya Lumumba, ukimaliza tu ile uwanja wa shule, kuna barabara unaingia hivi upande wa kushoto, unakutana na huo mtaa unaitwa mtaa wa Mkele, ambako ndo kwao na huyo jamaa yangu sasa ambaye yuko huko Arusha.
Yeah. Ah, sawa.
Umeona?
Sawa sawa sawa.
Nikawa nimefika pale nyumbani, nikakutana na mama pale ambaye mama yake na huyo rafiki yangu na familia kwa ujumla.
Yeah. Mm. Mm.
Basi walinipokea vizuri kwa kusema ule ukweli.
Sawa sawa.
Umeona? Maana baada ya pale, yani baada ya muda ulivyofika, tumekula, tukawa tunaongea na mama pale. Mama watu akawa ameenda dukani akanunulia taulo, dawa ya mswaki, mafuta ya kupaka, umeona?
Mm. Yeah. Mm.
Vyote nikaletewa na nikaonyeshwa chumba cha kupumzika ambacho hicho chumba huyo rafiki yangu wa huko Arusha akienda kule kwao, yani ndio chumba chake ndio anapofikia hapo.
Mm. Ah, nafikia pale. Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini kwa heshima ya huyo rafiki yangu, mama akasema wewe utalala hapa kwa rafiki yako.
Sawa sawa.
Basi kweli nikalala mpaka asubuhi.
Mm.
Asubuhi mzee akawa amekuja pale ambaye ni baba wa ile nyumba.
Yeah. Yeah.
Umeona, naye pia akapewa maelekezo kuhusu mimi na huyu rafiki yangu huko ambaye ni mtoto wake.
Mm. Yeah.
Umeona? Akasema okay, sawa. Nikamwambia lakini mimi nimekuja huku kibiashara.
Okay.
Umeona, kwa hiyo kuna mzigo nimekuja kununua.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akaniambia okay, basi sawa, hamna tatizo, ila ngoja kuna kijana mmoja hivi nitampigia simu ambaye yeye ni askari wa kule majeshi la kule ya Zanzibar, inaitwa KMKM, yale majeshi ya kule.
Yeah. Mhm. Okay. Mm.
Basi kweli yule kijana baada ya muda ile asubuhi alikuja pale na pikipiki yake mpaka pale nyumbani, akaelekezwa kuhusu mimi na yeye.
Mm. Yeah.
Bahati nzuri na huyo kijana na huyo rafiki yangu huko Arusha na yeye kule ni marafiki.
Ah, sawa.
Kwa hiyo pia alichukua ile heshima ya rafiki yangu, kwa hiyo akawa amenipeleka kwenye manunuzi ya bidhaa zangu.
Yeah. Sawa. Sawa sawa.
Umeona? Basi kweli ile asubuhi tukawa tumeenda pia mpaka kwenye ile duka la yule jamaa yule Karabi sasa ambaye nilikuwa nimeelekezwa sasa.
Ambaye alienda Pemba.
Ambaye alienda Pemba. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nikafika pale ile asubuhi na yule jamaa wangu alinichukua na pikipiki.
Okay.
Umeona?
Mm.
Tukafika pale tukawa tumetambulishana vizuri kwamba mimi nilifika pale jana.
Mm.
Umeona? Basi baada ya pale nilichukua pale TV kama tano hivi kwa sababu yule mwenyeji wangu yeye anaelewa mambo ya used.
Yeah.
Kwa hiyo yani yeye ndo kama alikuwa kama ndo kiongozi wangu yani katika kuangalia hii inafaa, hii haifai.
Yeah. Okay, okay.
Umeona? Basi baada ya hapo tukaacha hapo tukaenda kwenye duka lingine.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tulifanya hivyo kwa maduka kadhaa kwa idadi ya mzigo ambao mimi nilikuwa na uhitaji.
Mm. Unahitaji. Mhm.
Umeona?
Mm.
Baada ya kukamilisha kila kitu tukaenda tukachukua gari tukaanza sasa kupitia ile mizigo sasa.
Mm. Yeah.
Na tumeweka kwenye gari tukarudi mpaka nyumbani.
Mm. Sawa sawa.
Tukashusha pale mzigo. Sasa ambayo hiyo siku mimi natakiwa nirudi sasa Arusha kwa meli ya usiku.
Mm. Ah, sawa.
Ile meli ile Nura usiku huwa inageuza kurudi Dar es Salaam.
Mm.
Ili mimi nitumie sasa hiyo meli kurudi Dar es Salaam.
Yeah. Mhm.
Umeona? Basi ilipofika mida ya saa 12 hivi jioni, yule mzee alikuja pale, baba mwenye nyumba, akanambia sasa Sajo, hii mizigo unapelekaje bandarini?
Mhm.
Nikamwambia hapa nilikuwa nataka nifanye mawasiliano mpango wa kuweza kupata gari ya kupeleka. Akaniambia basi wewe subiri, usifanye jambo lolote.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Baada ya muda fulani nikakuta mzee amekuja na ile ice ambaye ni hizi super custom ambayo haina viti.
Okay.
Umeona? Akasema hii gari itapakia mzigo wako mpaka bandarini, na huyu kijana atakupeleka, atashusha, atakusaidia kupakia mzigo, alafu yeye atarudi.
Okay. Sawa.
Kaambia sawa, na ni free.
Okay.
Umeona? Basi kweli kafika bandarini, kashusha mizigo, nikalipia pale, maana nakumbuka kila TV moja kwa nalipia kule 5,000.
Yeah. Kila TV moja.
TV moja na redio, yani TV na redio, ina maana kila kitu kinakuwa kina risiti yake.
Sawa sawa.
Umeona? Basi baada ya muda tukawa tumeshakamilisha kila kitu, mizigo ikawa imeshapakiwa.
Yeah.
Mimi nikawa nimeenda kukaa kwenye floor ya juu kabisa kwenye meli, ambako nikiwa nimekaa kule juu, ule mzigo wangu mimi nauona chini kule.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Basi tulikaa mpaka kwenye mida ya saa 4 usiku.
Yeah.
Lakini sasa yale mazingira ya vile viti vya upande wa nyuma, maana unajua meli ile viti vyake vinakuwa ni kama basi.
Okay.
Umeona? Ila lakini kwa huku nyuma vile viti vyake yani vimefanya kuzunguka kama vile sebleni.
Ah, sawa.
Yani kwa kuzunguka hivi kwa kumwisho huku.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa mimi upande wangu wa kushoto nilikuwa kuna dada moja nilikuwa nimekaa naye hapa, na kwa pembeni yangu kuna mzee, yani tulikuwa kama mchanganyiko mchanganyiko wa jinsia.
Sawa.
Umeona? Sasa wakati ule kabla meli safari haijaanza, kila mtu sasa alikuwa tuko katika mazungumzo sasa.
Okay.
Umeona, tukiwa katika mazungumzo, mimi kuna kipindi nilikuwa tunazungumza tu mambo yetu, mambo ya ujana na huyu dada ambaye nilikuwa nimekaa naye hapa jirani.
Yeah.
Umeona? Basi sasa lakini mimi ikafika wakati nikawa sasa na mimi sasa naelezea namna ya jinsi nilivyoenda Zanzibar.
Yeah.
Nikamwambia mimi nimependa sana Zanzibar, umeona, kwa sababu ni wakarimu sana, umeona, na hata pale nilipofikia ule ukarimu nilioonyeshwa kwenye ile familia, yani naona aibu hata nikirudi tena nikafikia pale, naona kama vile itakuwa kama vile mzigo.
Ah, okay.
Umeona, yani kwa namna jinsi nilivyokuwa nimepokelewa na kukirimiwa.
Yeah.
Umeona? Nikamwambia lakini kuna kitu kimoja ndio kimetoa dosari. Umeona? Sasa kitu gani? Nikamwambia unajua jana nilivyofika kuna dada mmoja hivi nilikutana naye, nimekutana naye sehemu tofauti tofauti mara 4 mfululizo. Umeona?
Yeah.
Yaani sasa kumbe wakati mimi nahadisia vile na wahadisia wale watu wale wenzangu pale ambao niko nao, kumbe yule dada naye yumo kwenye meli.
Kwa ile meli yupo.
Kwenye ile meli yupo. Umeona?
Ehe.
Sasa mara kidogo kuna dada akawa ametoka kule mbele, akawa anakuja huku tulipo sisi. Maana pembeni, yani hapo tulipo sisi kwa pembeni ndo kuna ngazi za kushuka kule chini.
Okay.
Umeona? Basi akasimama pale akasema, wewe kaka, kwani mimi nimekukosea nini?
Eh.
Umeona?
Yaani nyinyi mnaendelea na maongezi hapo.
Sisi tunaendelea na maongezi. Sasa lakini mimi bado kwa wakati huo sikushtuka sana kwa sababu nilijua labda kuna mtu anamsemesha, sio mimi.
Ehe. Ehe. Lakini ulikuwa umemwangalia usoni, hujamwangalia?
Usoni nimemwangalia, sio kwa sura ile sasa.
Ulimgundua ni yeye? Ah, amekuja sura nyingine.
Kwa sura nyingine.
Ehe.
Umeona? Kwa kuwa mimi sikuwa na wasiwasi na mimi kama ni mimi, kwa hiyo mimi nikawa naendelea kuangalia wenzangu huku, labda kuna mtu labda ndo anayemsemesha.
Ehe. Eh. Eh.
Umeona? Akanambia, si wewe hapo kaka unaelezea hapo.
Mhm.
Sinaongea na wewe.
Yeah.
Nikamwambia mimi? Akasema ndio. Umeona? Akasema kwani mimi nimekukosea nini?
Yeah. Mhm. Ah, kwa hapo amekuja mbele ya wale wengine.
Au mbele ya wale wengine.
Aha.
Umeona? Akamwambia kwani ina maana mimi kukupenda wewe ni makosa?
Mm.
Kaka umetokea wapi tena? Moyoni najiuliza. Akanambia yeye, hata sisi majini tuna haki ya kupenda. Hata sisi majini tuna haki ya kupenda.
Ya kupenda.
Sasa pale tayari nimeshaingia hofu sasa.
Okay.
Yani ile hofu ya moja kwa moja.
Kwa moja.
Umeona?
Mm.
Sasa na kwa wakati huo, kwa sababu ile dada ya jirani yangu hapa, kuna mambo yetu haya ya ujana ambayo tulikuwa tunaongea ongea, Yani tukajikuta kama tayari tumeshakuwa na mahusiano fulani angawaje sio rasmi.
Okay.
Lakini katika yale maongezi yetu kumbe na yeye alikuwa anayasikia japo alikuwa mbali. Umeona? Nikakuta amenyoshea kidole na yule dada ambaye nilikuwa nimekaa naye jirani yangu. Akamwambia, na wewe dada, nilikuwa nakusikia, nawasikia maongezi yenu muda wote nilikuwa nawasikia.
Okay.
Umeona? Ila sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi na wewe nani zaidi.
Okay.
Anamwambia yule dada sasa.